Yes, kumekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na kiwango ambacho golikipa Young Africans, nikiwa namzungumzia Djigui Diarra, amekionyesha katika michuano ya mataifa huru ya Afrika, nikiwa namaanisha AFCON, ambapo leo hii pia tumepata taswira ama maono ya mchambuzi nguli lakini pia mwandishi wa habari wa muda mrefu Edo Kumwembe kuhusiana na kiwango ambacho amekionyesha Djigui Diarra. Na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Edo Kumwembe ameandika hivi: nina wazo la namna gani Diarra alishuka huku Afrika Mashariki, tena Young Africans badala ya kwenda juu Ulaya. Klabu iliyokuwa anacheza pale Mali ni kubwa, ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Stade Malien. Ni miongoni mwa vilabu vikubwa nchini humo, lakini kuna mawakala wengi wanaozunguka kusaka vipaji. Sidhani kama Diarra hakuonwa, alionwa. Kinachonitatiza ni nadhani ni kimo chake. Wenzetu walioendelea katika mchezo huu wanajali sana kuhusu kimo cha golikipa pamoja na mabeki wa kati. Wanaweza kufanya masihara na nafasi nyingine za uwanjani, lakini sio nafasi hizi mbili, akiwa anamaanisha nafasi ya golikipa, lakini pia akiwa anamaanisha nafasi ya mabeki wawili wa kati. Wanahitaji watu warefu katika nafasi hizo, amesema Edo Kumwembe. Inabidi uwe na uwezo uliopitiliza kuweza kucheza nafasi hizo, huku ukiwa na futi za Diarra. Labda ndio maana Diarra alikuja huku kwetu na hakutiliwa maanani sana na mawakala pamoja na klabu mbalimbali za huko Ulaya. Vinginevyo ni kipa wa kisasa ambaye ana utaifa unaombeba ambao ungeweza kumpeleka mbali kwa urahisi zaidi. Zaidi ya kila kitu katika michuano hii, Diarra ameendelea kuonesha ubora wake wa kutumia miguu kama makocha wa kisasa wanavyotaka, lakini pia michuano hii imempaisha na kumfikisha hatua aliyofika sasa Djigui Diarra. Wakati wenzake watakuwa wakipanda ndege kurudi katika vilabu vyao mbalimbali huko Ulaya, yeye atakuwa akirudi Afrika Mashariki kuichezea klabu Young Africans. Sidhani kama bahati mbaya sana, kuna kitu kinasimama nyuma ya yeye kuwepo hapa nchini Tanzania. Kitu hicho ni wazi, ni tayari Diarra alikuwa bora akiwa nchini kwao, sio kwamba amekuwa bora akiwa hapa. Ubora wake ulianzia akiwa huko nchini kwao Mali. Tayari alishakuwa mchezaji wa timu ya taifa tangu wakati akiwa Mali. Michuano hii imempaisha tu, lakini Diarra alishakuwa bora muda mrefu na ilinishangaza kuja huku kama tatizo sio kimo kama ninavyofikiria. Sasa ni suala la kuona kama michuano hii inaweza kumpatia timu kwingineko. Kama tatizo sio kimo chake, basi huenda michuano hii imefungua milango kwa golikipa Djigui Diarra kucheza nje ya bara hili. Ukiona bado yupo hapa, basi fahamu kimo ni kikwazo kwa Diarra. Wadau mnasemaje? Tatizo la Diarra ni kimo ama ni mengine? Hivyo ndivyo alivyomaliza mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania Edo Kumwembe. Lakini pia nikukumbushe pia huyu ni mwandishi wa habari wa muda mrefu wa hapa nchini Tanzania. Je, unahisi kitu ambacho kinamkwamisha Diarra kuendelea au kupata timu huku Ulaya ama nchi ambazo zimeendelea ni kimo chake ama kuna kitu cha zaidi? Nafasi unayo ya kuacha comment kwenye video hii. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.